Jana tulikuwa na mjadala mzuri sana, tuliwakutanisha wafanyabiashara wa Tanzania na wa Italy, tunaita B2B Business Forum. Kulikuwa na mjadala mzuri sana. Sasa wafanyabiashara wetu waone ni jinsi gani ya kufanya kazi pamoja na wafanyabiashara na wawekezaji kutoka Italy. Kwa hiyo tunazifungua fursa hizi, mijadala hii imekuwa ni mema na tunafahamu kabisa Watanzania wanao uwezo wa kushirikiana na wawekezaji wetu kutoka nje. Kwa hiyo tunajengeana mema hayo ambayo tunatakiwa kushirikiana tuweze kufika kule tunakotaka. Italy tuna makampuni mengi kama nilivyosema, tulianza nayo kufanya biashara nayo mpaka sasa uwekezaji kutoka Italy ni bilioni 2 ambazo wameshawekeza, bilioni 2 dola za Kimarekani ambazo wameshawekeza ndani ya taifa letu. Tunaona bado ni uwekezaji mzuri, ni moja ya wawekezaji wakubwa, lakini tunaona bado wanahitaji kuwekeza zaidi ndani ya taifa letu, na tunaendelea kufanya biashara kwa pamoja. Lakini kama tunavyofahamu wa Italy pia wao wako mbali zaidi kwenye teknolojia. Ndio maana sasa hivi mjadala unaoendelea ni teknolojia itakayotumika kwenye kilimo, na tunafahamu Tanzania tumeamua kwenda kwenye kilimo cha kibiashara. Huwezi kwenda kwenye kilimo cha kibiashara kama huna teknolojia ya kisasa itakayowawezesha wakulima wetu kulima kwa urahisi zaidi na kuongeza ufanisi kwenye mavuno yao. Dhamira njema ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, imetupelekea sasa tunakwenda kuja na sheria mpya ya uwekezaji ambayo Ijumaa iliyopita ilisomwa kwa mara ya kwanza ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ile sasa ni document ambayo iko sokoni, tunasema is a public document. Watanzania na wasio Watanzania wanaweza kuifikia document yetu ile ambayo tumeshaipeleka kwao. Kwa nini tumeipeleka kwao? Tumeipeleka kwao ili tupate maoni. Kilichopo sasa hivi kwenye taarifa ile, mapendekezo yale ya sheria ya uwekezaji ni yale ambayo sisi serikali tunaona lipi lifanyike ili kuongeza uwekezaji na biashara ndani ya taifa letu. Sasa nilichowaomba Watanzania na ambao sio Watanzania, kwa sababu taarifa ile sasa, document ile iko kule kwao, ni public document, mtuletee maoni ya kutosha ili tuweze kuitengeneza sheria ya uwekezaji tutakayosafiri nayo zaidi ya miaka 50 na ilipeleke taifa letu kuwa ni taifa litakaloongoza kwenye uwekezaji na biashara ndani ya taifa letu. Nimewaambia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameamua kuwalea Watanzania kwenye biashara na kwenye uwekezaji ili uweze kupata vivutio ndani ya vinavyotolewa na taasisi yetu ya uwekezaji Tanzania TIC. Kabla Mtanzania alikuwa anatakiwa kuwa na dola 100,000 kama mtaji kwenye uwekezaji ili uweze kupata vivutio hivyo. Kwa kuwa Mheshimiwa Rais ameamua kuwalea Watanzania, sheria tunayoipendekeza tulioipeleka bungeni iliyosomwa mara ya kwanza, tumeshusha kiwango kile kikubwa cha dola 100,000, sasa ni dola 50,000 tu. Kwa Mtanzania akiwa na dola 50,000 mtaji wake anaruhusiwa kujisajili katika kituo chetu cha uwekezaji Tanzania na aweze kupata vivutio mbalimbali ili tuwalee wawekezaji wengi kutoka Tanzania. Hilo ni eneo moja ambalo nawaomba sana Watanzania tushirikiane kwa pamoja ili tukuze uchumi wetu.
Mimi nishukuru sana serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kunipa fursa hii ya kuonesha vipawa vyetu vidogo vilivyokuweko katika diplomasia ya uchumi kwa vitendo. Na hili ndio tulilofanya hapa, mimi pamoja na wenzangu, kwa sababu tulianzisha sisi. Mambo mengine lazima tujisifu kwamba sio kila kitu sisi tunaiga wengine, mengine sisi wanatuiga wenzetu. Sisi tulianzisha mwaka jana mnamo 9 Disemba kule nchini Italia jukwaa kama hili. Mwenzetu akaliona ni zuri sana na limeletea tija na wao na faida, kwa sababu kila mmoja anatafuta biashara. Hapa wamekuja wafanya biashara na wawekezaji wanatafuta fursa nchini kwetu Tanzania, ambayo ndio sera yetu ya diplomasia ya uchumi kwa vitendo. Lakini na wao pia kule wanatafuta fursa hizo hizo za kuuza mashine zao, kuuza teknolojia yao, kama pale viatu mmeviona vile, msisahau wale ni ng'ombe wa Tanzania, ngozi ya Tanzania, lakini teknolojia ya Italy na mashine za Kitaliano. Kwa hiyo na wao wanatafuta biashara. Na katika diplomasia ya uchumi pande zote mbili lazima zione faida na tija. Kwa hiyo baada ya jukwaa letu la mwaka jana Disemba, ndio wao wakatuiga na sisi kuja na jukwaa hili mwaka huu, na wakatuomba tushirikiane nao, tuwa support sana. Na mimi naishukuru sana wizara yangu ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu na watendaji wengine wote ambao wametupa support kubwa sana pamoja na TIC kuwasaidia hawa wenzetu. Tunawasaidia kwa mantiki ya kwamba kinachozaliwa katika hili jukwaa ni faida kwetu sisi pia Watanzania. Kila atakayekuja na zao lake, kila atakayekuja na teknolojia yake, kila atakayekuja kufanya biashara hapa, tunafaidika Tanzania na wao Italy wanafaidika. Kwa hiyo madhumuni ya jukwaa ni kutoa fursa. Wito wangu kwa Watanzania, Watanzania mara nyingi sisi tunapenda kubaki nyuma, lazima niseme ukweli. Tunapenda kubaki nyuma mpaka tuhamasishwe ama tusukumwe sukumwe na kadhalika. Naomba sana Watanzania wenzangu, hizi fursa sisi tunazihangaikia kweli. Mheshimiwa Rais ameshaonesha mfano kwenye Royal Tour, anazihangaikia fursa ya kuifungua nchi, yeye mwenyewe anakuwa tour guide, na sisi mabalozi hatuna njia nyingine ila kumuunga mkono kwa vitendo kuweza kufungua haya yote. Sasa leo tumeshafungua Wataliana hawa zaidi ya 100 ambao wamefika hapa Tanzania, wasipokutana na wenzao kwa upande wa pili, kwa kweli ile jambo linakuwa halijakamilika. Mimi naomba niwashajishe Watanzania wajitokeze kwa wingi sana kuangalia fursa mbalimbali. Fursa ziko nyingi katika sekta ya kilimo kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri. Wamekuja na fursa zote, mashine zote, mpaka mashine za kuchakata, mashine za kufunga, wamekuja na wale wazalishaji wa mashine za mafuta ya parachichi, wamekuja wazalishaji wa mashine za mafuta kutengeneza mafuta aina mbalimbali. Lakini pia wamekuja wazalishaji wa mashine za kufunga, yani wanaita vifunganishi vile mbalimbali. Wote hao wamekuja pamoja. Lakini sekta ya kilimo imewakilishwa katika pande zote. Si sekta ya kilimo tu, kuna sekta ya mazao ya kilimo, kuna sekta ya ngozi, kuna sekta ya matunda, kuna sekta ya uvuvi, kuna sekta ya utalii na mambo mengine yote. Kwa hiyo hii ni fursa kwetu sisi pana, na tunatarajia majukwaa haya tutayaendeleza. Sisi jukwaa letu kubwa hapa ni Sabasaba na yale maonesho ya kilimo, lakini inakuwa sio vitu vyote vinapata kujulikana upande wa pili. Tunajitahidi sasa hivi kuleta vya upande wa pili hapa na kuchukua vya hapa kwenda navyo upande wa pili, na kule tushiriki matamasha yao ili waweze kuona haya. Kwa hiyo ni diplomasia ya uchumi kwa vitendo.
Mimi naitwa Paul Koi, ni rais wa Chemba ya Wafanyabiashara, Viwanda na Kilimo, lakini rais mwenye ara ndogo. Kama nilivyosema pale tulipokuwa tukiongea kwenye forum, ni kwamba chemba yetu ya Tanzania pamoja na chemba ya Zanzibar tumesign kwa pamoja maelewano ya ushirikiano kati yetu pamoja na chemba ya Genova ambayo ni mojawapo ya chemba kubwa na inayojitahidi kule nchini Italy, na ndiye ambaye ameorganize wafanya biashara wote hawa katika hii stakeholder yote ya forum hii unayoiona. Kifupi, kama nilivyosema, biashara ni lazima ifanyike pale ambapo mnaaminiana. Hamuwezi kufanya biashara kama hamuaminiani, lakini biashara lazima ifanyike pale ambapo mnaheshimiana. Kuaminiana kutaleta kutokuwepo na tabaka ndani ya biashara. Na leo sasa katika makubaliano haya ni muhimu sana tukawa na makubaliano ambayo yanafanya uchumi wetu kwenda mbele, ambapo watu wetu wataweza kufanya biashara kwa zile terms ambazo zinakubalika, ili mwisho wa siku waweze kupata faida, lakini na wale tunaoshirikiana nao waweze kupata faida. Hili ndio kubwa ambalo nilokuwa nimesisitiza na kwa kutoa ujumbe kwa watu wetu kwamba na wao sasa wawe tayari kwa hilo. Ubabaishaji huu hapana. Lakini na wenzetu nao tumewaambia kwamba mnapokuja tunakuja kushirikiana. Mnaposhirikiana kila mmoja na jambo la kuweka ndani, analeta kushoto na kulia. Sasa huo ndio ushirikiano, lakini kwa nia njema ya kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakwenda mbele, uchumi wetu unaweza kukua, ili tupate hizi ajira, tuweze kuendeleza viwanda vyetu na kuinua watu wetu, na hasa vijana pamoja na akina mama.
There are so many Italian companies here interested in creating new businesses and also in looking for investment opportunities. I think that Italy has a long history of relation with Tanzania since more than 60 years ago, since the birth of Tanzania. We think that we still have a lot to do. We have already invested a lot. Italian private sector invested in the last 20 years more than $2 billion, but we want to do more.
I think that our economy is very similar to yours, and I think that a cooperation of knowledge, a knowledge cooperation could be extremely useful in both sides in order to create a win-win situation that can bring a mutual benefit to Italy and Tanzania. So that's why we are very excited to be here today and creating this opportunity for building new bridges.